Moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Rais William Ruto amesema maeneo yote nchini yatafurahia mgao sawa wa rasilimali za kitaifa katika ajenda ya maendeleo ya serikali. Akihudhuria ibada ya madhehebu mbalimbali huko Kimilili, kuhitimisha ziara yake ya siku 4 katika kaunti ya Bungoma, Rais pia alitoa wito wa umoja wa kitaifa akisema vitendo vya kuligawanya taifa hili kwa misingi ya kikabila vinairudisha nchi hii nyuma. Huyu hapa mwanahabari wetu Giverson Maina akitukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Rais William Ruto hii leo alihitimisha ziara yake ya siku 4 katika kaunti ya Bungoma, magharibi mwa Kenya, kwa kuhudhuria ibada ya madhehebu mbalimbali huko Kimilili. Rais akihakikishia taifa kuwa hakuna eneo litakalopendelewa katika ugavi wa rasilimali za kitaifa.
Tuko na kazi ya barabara, tuko na kazi ya maji, tuko na kazi ya stima, tuko na program ya housing.
Wito wa umoja wa kitaifa pia ulitawala ibada hiyo, huku rais akiwataka viongozi wajiepushe na siasa za migawanyiko na ukabila nchini.
Let us focus our energy, let us focus our attention in the transformation of Kenya, not in the division of our country.
Hata hivyo, aliwatetea wabunge waliokosolewa kwa kufanya ziara nje ya maeneo bunge yao, akisema ndiyo njia pekee ya kuelewa mahitaji ya wananchi kwa madhumuni ya utungaji sheria.
I want to encourage you as members of parliament to represent your constituencies effectively, but to also move around Kenya so that you understand and discharge your responsibilities better of oversight and of legislation as you do it for the people of Kenya equally.
Viongozi walioandamana na Rais Ruto akiwemo waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki, magavana wa eneo la magharibi ya Kenya na wabunge waliunga mkono wito wa umoja, wakisema ni lazima taifa lijiepushe na migawanyiko ya kisiasa inayohusiana na uchaguzi.
Hatutaki tulete ukabila kwa Kenya, na bali Mheshimiwa Rais ndio anasimamia taifa nzima, Afrika nzima kwa mambo ya amani.
Tupendane, tuheshimiane, tuachane na mambo ya kuzungumuza hii kabila yangu, hawa watu yangu. Kila mtu ni mtu wetu.
We are one indivisible, united country under God, with one map, one flag, one national anthem.
Mambo ya regionalism tuachane nayo. Kama Bungoma inaendelea, Kakamega tunajua itaendelea, Busia itaendelea na Kenya mzima itaendelea kwenda mbele.
Rais pia alitangaza safari yake ya Korea Kusini kuhudhuria kongamano la Korea Kusini kuhusu bara Afrika jioni hii. Giverson Maina, Darubini Wikendi.